Mkuu wa wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma, Ngollo Malenya, amemshukuru Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza ahadi ya kuwapa basi la shule wanafunzi wa shule ya sekondari ya Dr. Samia iliyopo wilayani humo, ambayo ni shule ya kisasa iliyogharimu shilingi bilioni 4.6. Akiongea baada ya kutembelea na kukagua maendeleo ya wanafunzi shuleni hapo, DC Ngollo amesema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua rasmi shule hiyo Septemba 27, 2024 na akaahidi atawaletea school bus ambayo tayari imefika na inafanya kazi ya kuwarahisishia wanafunzi shughuli za usafiri.
Mama, sisi tuna furaha, si unatuona lakini ndiyo tupo fresh, elimu bora, afya njema, hewa safi, haha, tupo salama mama. Mama, ni wewe umegusa nyoyo zetu, ndiyo mioyo yetu yani. Hatuna neno. We love you mom because you loved us best. Hivi vyote ni kwa ajili yetu.
Tuko kwenye shule ya sekondari ya Dr. Samia Suluhu Hassan Secondary School ambayo ni ya wasichana. Inaanza kidato cha kwanza mpaka cha sita. Shule hii imegharimu bilioni 4.6 katika ujenzi. Imejenga madarasa, nyumba za walimu, lakini vile vile kuna maabara, kuna library pamoja na ukumbi ambao wanafunzi wetu huwa wanatumia kwa ajili ya dining. Kwa hiyo hii shule ina mchepuo wa science, lakini 2026 kidato cha sita kwa kweli wanafunzi hawa walifanya vizuri ambao walikuwa watahiniwa 196. Wanafunzi 122 walipata division 1, wanafunzi 46 walipata division 2, wanafunzi 7 walipata division 3, division 4 pamoja na division 0 hatukuweza kupata. Hii shule Mheshimiwa Rais alikuwepo hapa kwa ajili ya kuizindua, na sisi tunathamini hadhi ya hii shule kwanza kutokana na gharama, lakini pili kutokana na hadhi ya jina ililopewa. Kwa hiyo sisi kama serikali tutahakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Wakati rais wa wanafunzi anazungumza aliomba kitu. Aliomba nini? Gari. Aya, basi gari liko njiani linakuja.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya yeye kuzindua aliweza kufika hapa na kuahidi ataleta school bus. Kwa hiyo tumepata school bus tayari, karibia miundombinu yote ya shule hii iko vizuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunaahidi 2027 watahiniwa wa kidato cha sita tutafanya vizuri zaidi kuliko tulivyofanya hivi sasa.
Mama Samia oe! Oe! Samia safi! Safi. My name is Latifa Molim, a Form 6 student at Dr. Samia Suluhu Hassan Girls Secondary School. I have a great pleasure to say thank you to our beloved President, Dr. Samia Suluhu Hassan, for improving our success and fulfilling all our dreams and wishes. I would like to say thank you very much for this opportunity to us girls to empower our development to the society. Also, I would like to say thank you for the gift that you gave us last time for the school bus that helped us to develop our studies. Also, it helped us to develop all the school activities responsibly. Also, we have good teachers that practice their responsibilities effectively. This is good for us. Thank you very much. I would like to say this on behalf of my fellow students that we really love you very much, and also we are great pleasure of what you are doing for us. May God grant you a very long life with a lot of success. Thank you very much.
Niwapongeze sana namna mnavyofanya vizuri mashuleni, lakini pia napata taarifa kwamba nidhamu zenu ziko vizuri. Mjipongeze, hongereni sana. Sasa mimi niwaombe, tunaelekea tena wale wote wa kidato cha sita, hakikisheni msimwaibishe Mheshimiwa Rais, na yeye nia yake ni kuhakikisha kwamba anatoa na kuwekeza zaidi kwa watoto wa kike, na ndio maana sisi hapa serikali kila mara tuko hapa kuhakikisha kwamba mnakuwa kwenye mazingira mazuri. Uzito wa hili jina nyinyi ndio mtalisemea huko kwa kufanya vizuri kama mlivyofanya mtihani uliopita wa kidato cha sita. Kwa hiyo sasa jukumu ni la kwenu. Sisi kazi yetu kuwalea, kuhakikisha kwamba mnakuwa kwenye mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kupata elimu bora.
Sasa nyinyi muhakikishe kwamba mnarudisha shukrani na matunda kwa ajili ya serikali, kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, lakini pia kwa manufaa yenu in future. Tunaelewana? Kwa hiyo mimi nategemea mtihani ujao mtafanya vizuri sana kidato cha sita. Lakini mimi sina mashaka na nyinyi kwa sababu watoto wa kike sasa hivi wameamua kusimama, kujisimamia na kufanya mabadiliko kwenye elimu na kila sekta. Hongereni sana.
Mimi ni Bakari Chijumba.